Kuna mambo ya kustaajabisha sana ukimtazama mwanamke. Ulimwengu unawatambua wanawake kama chombo dhaifu ama chombo cha starehe. Hivi leo kuna nafasi ya mwanamke katika jamii. Lengo ni kumsaidia naye aonekane mwenye mamlaka kama ilivyo kwa mwanaume. Shirika la haki za kibinadamu linahamasisha haki sawa ili kumnyanyua mwanamke. Katika historia, biashara haramu ya utekaji ilianza baada ya ugunduzi wa meli hasa zinazotumia injini, na hii ilikuwa mnamo mwa karne ya 18. Huko barani Asia kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye asili ya China ambaye aliwahi kuteka meli za mataifa mbalimbali ikiwemo taifa la Uingereza, taifa la Hispania na taifa la Uchina. Mtazamo huo wa mwanamke uligeuzwa na mwanamke mmoja hivi ambaye aliwahi kuishi huko China. Hii kwake sio kweli eti kusema mwanamke ni chombo dhaifu, hapana. Kwani aliwahi kulisumbua bara zima la Asia ikiwemo nchi ya China hadi wakaomba msaada toka mataifa ya Ulaya ili kumkamata mwanamke huyo na kundi lake la maharamia wa majini. Wakati wa uhai wake akiwa malikia wa maharamia aliyetambulika kama kiongozi wa maharamia mwanzoni mwa karne ya 19. Masimulizi yanasema hivi, aliwahi kuamrisha kundi la meli maarufu zilizojulikana kama Red Flag Fleet ambazo ni zaidi ya meli 1800. Kulikuwemo na watekaji wa kike kwa waume zaidi ya 80,000. Chini ya uongozi wake, watekaji walikuwa na nguvu kubwa ya kuteka kila meli iliyokuwa mbele yao na hakukuwa na mtu mwenye uwezo wa kuweza kuwazuia kabisa. Kupitia matukio hayo ya kutisha ambayo ndani yake waliuawa mabaharia wengi na manahodha wengi sana, mwanamke huyu anakumbukwa kama miongoni mwa wanawake waliowahi kufanikiwa sana katika kazi ya utekaji majini kwenye historia ya dunia. TecHunterGlobal inakuletea simulizi hii, simulizi ya kweli ambayo dunia haitakuja isahau matukio hatari ya utekaji meli na wizi pamoja na biashara haramu zilivyoendeshwa na simba jike aliyefahamika kama Ching Shih. Ching Shih alizaliwa mnamo mwaka 1775 nchini China, mahali pasipofahamika hadi hivi leo. Wazazi wake hawakuwahi kufahamika na hii ilipelekea ugumu kwa jeshi la polisi la nchini China na nje ya China kupata taarifa za Ching Shih. Ching Shih katika ujana wake alikuwa akifanya biashara ya ukahaba. Ching Shih alikuwa anaishi kwenye jumba la biashara za ngono ambapo wanaume walikuwa wakitembelea kutafuta huduma hiyo. Alikuwa akijiuza katika makasino makubwa hadi umri ukafika utu uzima kiasi chake, na ile biashara ikawa haina mvuto tena kwake na kwa wateja wake. Biashara hiyo ya ukahaba alikuwa akifanyia katika mji wa Kantoni na mji wa Guangzhou huko nchini China. Hata hivyo, maisha yake yalibadilika mara moja baada ya mwaka 1801 alikamatwa na watekaji wa majini, na mwaka huo huo alipata bahati ya kuolewa na mwanamume mmoja wa huko huko China aliyefahamika kwa jina la Zheng Yi, ambaye naye ni mtu hatari sana katika kazi hiyo haramu ya utekaji majini. Mwamba huyo alitokea katika familia moja kubwa sana yenye nguvu kiuchumi, na shughuli ya familia hiyo ni biashara hatari ya uuzaji wa madawa ya kulevya, utekaji na biashara haramu. Zheng Yi alikuwa ni nahodha wa meli, ambapo pia alikuwa ni mtu hatari sana katika hii dunia. Kabla Zheng Yi hajamuoa Ching Shih, aliweza kuunganisha makundi yote makuu yaliyokuwa yanafanya kazi ya utekaji nchini China, ambapo makundi hayo yalikuwa yanafanya kazi za uharamia kwa kushindana hapo China.
Muunganiko huo ulifanya kazi yao kuwa rahisi sana, kwani waliteka meli nyingi na kuua watu wengi wasio na hatia. Watekaji kutoka vikundi tofauti tofauti aliviunganisha na kuunda kundi kubwa la meli nyingi sana ambazo aliziita kama kundi la Red Flag Fleet, yani meli za bendera nyekundu. Miaka 6 baada ya ndoa ya Zheng Yi, mwaka 1807 Zheng Yi alifariki dunia. Hapo ndipo Ching Shih Simba Jike alitumia ushawishi wake na kukalia kiti cha uongozi wa kundi hilo kubwa la maharamia huko nchini China. Hata hivyo, wale watekaji wengine walikuwa na uchu mkubwa wa madaraka kutaka kumpindua Ching Shih kwenye kiti cha uongozi. Ching Shih Simba Jike aliyesimama na asiyetaka kusogelewa kabisa, na kila aliyejaribu kuleta dalili za kutomsikiliza, basi kifo kilikuwa zawadi yake. Baada ya miaka michache baadaye, Ching Shih alikuwa ni mwanamke mwenye ushawishi mkubwa mno. Aliamrisha kundi lake hata kuongeza nguvu kazi ya maharamia hadi kufikia zaidi ya 200,000 na zaidi ya meli 1800. Ching Shih aliendesha kazi zote ikiwemo na mipango ya utekaji meli baharini. Meli hizo zilivamia miji, masoko na vijiji karibia vyote vya nchini China. Aliimarisha utawala wake maeneo mengi ya pwani mpaka mwaka 1810. Wakati wa uongozi wake, kundi la Red Flag Fleet lilikuwa kwa mafanikio makubwa sana. Hii ilionyesha wazi Ching Shih ana ushawishi mkubwa sana katika mambo ya uongozi. Red Flag Fleet ilikuwa na nguvu sana wakati huo. Walifanikiwa kuvamia miji mbalimbali na kufanya uhalifu kisha kusafirisha mali zao kutoka mji wa Macau hadi mji wa Kantoni huko nchini China. Bado haitoshi, Ching Shih akiwa kama kiongozi wa kundi la maharamia Red Flag Fleet, pia aliongoza shughuli zote ambazo zilikuwa zikifanywa kwenye kundi hilo. Masimulizi yanasema wakati huo Ching Shih hakuwa hatari kwa watu wengine, bali hata kwa wale watekaji wenzake walipokuwa wakienda kinyume na utaratibu, alikuwa akiwaua hapo papo. Hivyo vifo vilikuwa ni kawaida sana kwenye kundi hilo la Red Flag Fleet. Ukatili huo ulitokana na hofu ya kupinduliwa katika kiti cha uongozi alichokikalia Ching Shih. Hivyo yeye ndio alikuwa msemaji wa mwisho na si vinginevyo. Mali zote zilizokuwa zikiibiwa huko nje kabla ya kufanyika mgao wote ule kwa wale mapirates huletwa kwake na yeye hujipendelea fungu kubwa kuliko wengine. Ndipo mali inayobakia kuwaachia wale watekaji wenzake sasa wagawane. Mwaka 1810 serikali ya China ilishirikiana na serikali za nchi za Ulaya kama England na Ureno walishindwa kulikamata kundi hili la watekaji lilokuwa chini ya Simba Jike Ching Shih. Mbali na majeshi ya kuungana kulitafuta na kutafuta kikundi hicho, lakini bado nguvu yao ilikuwa ndogo. Muunganiko huo waliufanya kwa madhumuni ya kuvunja kundi la Ching Shih na wasifanikiwe kabisa. Hivyo walitoa tamko la kuwapa uhuru watekaji hao kwa kuwaambia warudi nchi kavu wakiwa huru kabisa, hakuna mtu atawaghasi wala kuwakamata na kuwapeleka mbele ya serikali kujibu mashtaka. Ching Shih alitumia fursa hii yeye na watekaji wenzake la kundi la Red Flag Fleet kwa kuomba msamaha serikali na kusema kwamba mali zao watabaki nazo, mtu yoyote yule asiziingilie. Baada ya hapo, Ching Shih alitumia Baada ya hapo, Ching Shih alitumia maisha yake yote na mali zake zote kwenye jumba moja la kamari ambalo alikuwa akilimiliki hadi kufa kwake mnamo mwaka 1844 akiwa na umri wa takribani miaka 69. Ching Shih alikuwa na ushawishi mkubwa sana katika historia na utamaduni. Ching Shih alikuwa na ushawishi mkubwa sana katika historia na tamaduni za sasa, ambapo ameweza kuzungumziwa katika vitabu vingi na filamu nyingi sana. Kuna filamu moja ya miaka ya hivi karibuni ambayo ilitengenezwa ikizungumzia Ching Shih iliyofahamika kama The Mistress Ching Caribbean Pirates. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mimi ni Alex Maganga. Like na kusubscribe channel hii. Bye bye.